Kuelekea katika dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2023 2024, Young Africans tayari wameshaanza kuhusishwa na Simon Happygod Msuva ambaye yeye ameshawahi kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Young Africans. Lakini Yanga pia wameshaahidi kwa mashabiki wa klabu yao kwamba wataenda kufanya maajabu. Walitangaza siku 7 ambazo zitawashangaza sana katika usajili ambao wataufanya katika dirisha dogo hili la msimu wa 2023 2024. Lakini pia wameahidi kule Zanzibari ambapo wataenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi kwa msimu huu, ndipo ambapo wataenda kumtangaza mchezaji ambaye ana profile kubwa, mchezaji ambaye sio mgeni kwa Watanzania, sio mgeni kwa wachambuzi, sio mgeni kwa wadau wote wa soka, wanamjua. Na Ali Shaban Kamwe ameweza kumzungumzia mchezaji huyo na amezungumza mambo mbalimbali kuelekea katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar, na kwa usajili na utambulisho wa mchezaji huyo mkubwa ambaye wao tayari wamesha msajili, imebaki ni kumtangaza tu. Lakini swali ambalo amelijibu Ali Shaban Kamwe ni mara baada ya kuulizwa kurejea kwa Simon Msuva katika kikosi cha Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo alivyojibu Ali Shaban Kamwe. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Subscribe kwa taarifa zaidi.
Awali nilitangaza siku 7 za manyanyaso, siku 7 za mateso, siku 7 za sintofahamu ambazo Young Africans tungekwenda kushusha chuma kipi ambacho tumekiongeza kwa dirisha dogo. Lakini kwa mahaba makubwa ambayo rais wetu wa Young Africans Engineer Hersi yuko nayo kwa Wazanzibar, yuko nayo kwa mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanaishi visiwani, ameniambia jambo lile tukalifanye kwenye mchezo wetu wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi ambao utapiga siku ya tarehe 31. Kwa nitumie fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, mchezo wetu wa kwanza inshallah tutamtambulisha mchezaji wetu mpya ambao tumemuongeza dirisha dogo. Uzuri wa mchezaji huyu sio mchezaji mgeni kwenu wachambuzi, na sio mchezaji ambaye tukimtangaza mtakuwa mfahamu wote, nyie mnamfahamu vizuri sana, na tukiwaambia tumchambue mnaweza kutumia siku nzima kumchambua hapo kwenye kipindi. Kwa hiyo Engineer Hersi Said ameona akawape zawadi hii wa Zanzibar kwa kutambua pia mchango mkubwa wa rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ukarabati mzuri ambao amefanya uwanja wa Amani. Tunataka michuano ya Mapinduzi iende pale na furaha kubwa ya wanayanga ikapatikane pale. Kwa hiyo chukua hii tarehe, una chuma tunakwenda kukishusha. Mchezaji bora kabisa wa viwango vya juu atakwenda kutambulishwa pale kwa mashabiki na wanachama wa Yanga.